Elizabeth Michael amekuwa ni mtu wa fashion sana, na wengi tunajua hili kwamba Elizabeth Michael amekuwa akipenda sana kuvaa. Lakini pia tunaona katika kipindi chake cha ujauzito wa pili ameweza kuposti picha kadha wa kadha zikiwa zinamuonesha akiwa katika hali ya ujauzito. Sasa leo tunafanya review ya hizo picha zake. Unajua huyu ni superstar bwana, kwa hiyo ni lazima mashabiki zake waweze kujua vitu vingi sana kutokea kwake. Na leo tuko na picha zake hizi hapa ambazo mwenyewe ameweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram. Of course picha ni nzuri sana sana tu, picha zimepigwa katika kiwango cha rami kweli kweli, na mwenyewe amevaa kifashion, lakini I'm sure ni kwamba baada tu ya kumaliza kupiga picha hivi vitu alivivua haraka sana na kukimbia. Sasa kuna wajawazito wengine wanadhanigi labda wanavyoona watu maarufu kwenye mitandao wakiwa wamevalia kama hivi, wanadhani labda wanatokaga hivi hivi, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu ukweli ni kwamba hiyo mimba tu yenyewe ni mzigo tosha. Sasa ukiongezea na high heels unaweza ukajikuta unatamani ukimbie, kwa sababu mambo yanakuwa ni mengi, uzito unazidi kuongezeka. Lakini Dalulu, kwa nini ukavaa nguo nyeusi katika picha yako ya ujauzito bwana? Tumeshazoea kuona watu wakiwa wanafanya hizi photoshoot za mambo haya ya mimba mimba, waga wanavaa pink and blue kwa sababu ya genda ya mtoto. Unapovaa nguo nyeusi haileti picha nzuri, kwa sababu kwanza rangi nyeusi inaashiria vitu vyeusi, vitu vya hovyo, vitu vya giza. Sasa ingekuwa ni vizuri sana kama dada Eliza angevalia nguo ya rangi, hata kama sio pink and blue, lakini ingekuwa ina nakshi ya rangi rangi, pengine ingekuwa na uzuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini mwenyewe akaamua kutinga nyeusi, baba naye nyeusi. Hii haina dalili nzuri ama ishara nzuri kwa mtoto. Lakini akaja akanifurahisha hapa ambapo aliamua kuvaa nyeupe. But hiyo veil ya harusi shoga yangu tena ya nini? Alafu hii veil ambayo ameivaa kichwani, hii sio ya harusi yake kweli? No, acha nitafute zile picha za harusi nione. Okay, kumbe sasa nimegundua kitu kwamba aliweka hii kitu hiyo ya kichwani mnavyoiona, aliitunza. Ina maana hakukodi, alinunua na amekuja kuirudia tena katika photoshoot ya ujauzito. Superstar bwana, unarudiaje? Unaniangusha. Okay, so veil ambayo tumeiona kule ndio hii hapa. Tuiangalie kwa makini alafu turudi kule tukaangalie, je, ni hii hii? Sasa hapa ameshairudia mara ya ngapi huyu jamani? Sasa swali ni kwa nini dada yetu mwanamitindo unarudia jamani nguo, unarudia mapambo jamani, mapambo yenyewe makubwa kama haya? Hili bwana limezua mtafaruku huko kwenye comment. Kama mnavyojua, dada yetu Eliza amekuwa ni mtu wa majigambo sana na anahakikishaga anapendeza kweli kweli. Yaani anajigamba, lakini ana kila haki na kila sababu ya kujigamba kwa sababu ni kweli anajua kupendeza. Lakini katika hili, kwa sababu yeye tayari ameshajiweka katika hiyo namna, sasa katika kurudia hii veil kichwani kiukweli imemwangusha sana sana sana. Achilia mbali hiyo poda kwenye hiyo gauni yake ya harusi, lakini sasa kitendo cha kurudia hii shera ya kichwani, halafu kwa nini uvae shera siku ya photoshoot ya ujauzito? What for? Kabla sijarudi tena kule juu katika picha za ujauzito, tunakumbuka tena katika mimba ya mtoto wake wa kwanza aliweza kupiga picha na nguo nyeusi tena. Sijui kama anaelewa maana halisi ya kufanya tukio na nguo nyeusi. Na ndio maana hata watu wanaovaa nguo nyeusi kwenye sherehe kidogo inaletaga mtafaruku ama mkanganyiko, na watu wanajiuliza kwa nini anavaa nguo nyeusi. Mliona Wolper kwenye send off yake alivaa nguo nyeusi na ilizua gumzo kidogo, hata kama kweli ndo fashion zimeishia kwenye send off na nini huko, lakini jamani ndo uvae nguo nyeusi, imekaaje? Lakini kuna time alivaa nguo nyeupe na alipendeza nayo sana. Hii ni mimba yake ya kwanza ile. Lakini pia nguo nyeupe nikwambie tu inaashiria nuru, inaashiria uhai wa vitu, inaashiria uangavu wa vitu ambavyo unavitarajia pia katika labda let's say katika ujauzito wa Elizabeth Michael, basi hapo afya ya mtoto na nini na kila kitu inaashiriwa na hiyo nguo. So mimi binafsi ningependekeza Elizabeth angevalia nguo zenye rangi ambayo sio dark ili kuweza kuzuia mambo mengi ambayo watu wamekuwa wakiyafikiria, lakini pia sometimes yamekuwa yakitokea kweli, na japokuwa tunajua huenda ikawa rangi nyeusi ni favorite yake, lakini katika matukio muhimu hakupaswa kuweza kuvaa rangi nyeusi. Okay, kwa wale ambao mmeangalia vizuri hii veil kule kwenye picha za harusi, nafikiri hapa mtakuwa sasa mmehakikisha kwamba ni ile ile ndio alioivaa siku ya harusi na ameirudia tena hapa, and we don't know why, kwa nini Elizabeth Michael ameweza kurudia hiyo picha. Na hii hapa ndio kitanda cha mtoto wake mwenyewe nyumbani kwake.
Hana mbambamba kweli, mtoto amezaliwa wa kike, kapinki yako kajina yako ndo ka Gracious, na kweli Grace imeonekana, but why black, why veil umerudia, why Dailiza? Okay, nafikiri pia ni maamuzi na machaguo yake, kwa sababu pia tunaona hizi picha zilishapostiwa before, kabla hata hajajifungua, na kutaka watu wajue kwamba hizi picha ni za ujauzito. Of course aliposti close up. Lakini mimi nilivyozionaga hizi picha nilijua ni zile picha za harusi kutokana na hiyo taji ya kichwani pamoja na veli yake hapo nyuma. Nilidhani ni picha za harusi, but kaja kugundua kwamba kumbe alitunza ile shera yake bwana aliyofunga nayo ndoa. Mwenyewe anasema alinunua milioni 10. What investment jamani. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa kweli. Anyway, yote tisa lakini 10 tungetamani basi, ama mashabiki wa Elizabeth pia wamekuwa na hamu sana kutaka kuwaona watoto wa Elizabeth Michael, kitu ambacho mwenyewe hajawahi kukiruhusu. Na kwa hili kwa kweli nampongeza sana kwa sababu amefanikiwa kwa 100%, na ukizingatia huyu ni famous, lakini pia watoto wake wanaenda shule, watoto wake wanaishi, lakini hakuna sehemu umewahi kuona picha ya mtoto Elizabeth Michael. Yaani mpaka Mange Kimambi mwenyewe amegonga mwamba kuweza kuipata picha ya mtoto wa Lulu. Ukumbuke kwamba mtoto wa Lulu anasoma, ina maana hata wale walimu pamoja na watoto wadada wengine ambao wana take care watoto shuleni wamekuwa wako makini sana kuhakikisha mtoto Elizabeth Michael hapigwi picha kama ambavyo mama yake ameweka oda kwamba marufuku mwanangu kupigwa picha aina yoyote na kupostiwa popote pale. Ingali yeye mwenyewe hajamposti, we nani hujamposti? Hutaki kazi, maana yake wewe mwalimu ukimpiga picha akija kukuripoti huyu Eliza, basi ujue tu kazi utakuwa huna. Kwa hiyo wamejitahidi sana kuanzia Elizabeth mwenyewe mpaka huko shuleni. Tumeona matokeo ya kuposti watoto, ambapo tunaona sasa hivi Jacqueline Wolper watu wanamwattack sana kwamba mtoto wako mbona kichwa chake unakifunika sana, kuna nini humo kwenye kichwa? Yaani binadamu kwa kifupi ni kwamba hawana shukurani. Wametaka kumuona mtoto, wamepewa wamuone, wanaanza kujaji tena, mbona mtoto kichwa chake kinafichwa, ama ni kikubwa, ama anakomwe. Kwa hiyo inakuwa inamkata sana mzazi. Na pengine Elizabeth Michael ili kuepuka hilo akaamua kwenda zake na maisha yake kimya kimya. So maisha ya social media yatabaki social media na maisha yake ya nyumbani na ndoa yatabaki nyumbani na ndoa. So hongera kwa hilo. Lakini katika upande wa photoshoot, Dailiza umetuangusha. Tulikuwa tunakuamini sana, wewe ni bonge moja la mwanamitindo, unapenda sana nguo, unapenda kupendeza, but this time no, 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 Elizabeth. Lakini yote kwa yote, hebu tupostie banako katoto, acha kutupostia watoto wa watu wa matangazo, tupe wa kwako, sisi wala hatukusemi. So unajua mtoto ni malaika. So hatutamsema mtoto, ila tunatamani tumuone mtoto Elizabeth Michael anafananaje. Ama anaogopa kuambiwa mtoto anafanana na kina Rayvanny, maana Wasafi nao hawakawiagi kutembea na kiki. Anyway, mimi sina la ziada. Tukutane tena next time. Nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.